Ramadhani Omari ni mkazi wa mtaa wa N'gwan'gwarai wilayani Babati mkoani Manyara. Ni kijana mwenye ulemavu wa viungo, lakini ni mtu anayejishughulisha na biashara ya uuzaji wa mahindi ili aweze kulea familia yake na mama yake anayeishi naye. Lakini Ramadhani anakutana na changamoto kwenye biashara yake kutokana na ulemavu wake, anakuwa anaonewa na watu anaowaagiza kumletea mahindi ili aweze kuuza kwa wateja wake.
Mimi nifanya biashara. Kwa mwanzoni biashara yangu nilikuwa nafanya kwa kutumia kufuata mahindi. Kwa mfano nikifuata mahindi nafuata porini, natumia pikipiki, natuma mtu, nikituma mtu kuna changamoto nyingi napata. Changamoto ya kwanza unaweza ukatoa mahindi mabovu ambaye hayana kiwango. Changamoto ya pili unaweza ukaletea ni mzigo hujajaa, inabidi sasa nifuate mwenyewe, nikodishe pikipiki niende nikachukue mzigo nilete nyumbani nianze kuuza. Ndio.
Mama wa Ramadhani aitwaye Asia Ramadhani, yeye analia na wale wanaokuwa chanzo cha kumrudisha nyuma kijana wake kwenye biashara yake.
Maisha ni magumu tu. Kwa sababu gani? Tangu alipoanza kuwa miguu ilipoanza kugoma, akawa hana maisha ya kutosha, msaada wake ni mdogo sana. Na biashara zake hizo anazifanya, mara nyingine anakuwa na biashara, mara nyingine inakufa kufa. Ni hivyo, msaada wake ni mdogo kimaisha. Nakufa watu anakuja anachukua. Biashara yake kubwa ni mahindi kuuza. Sasa mtu anakuja anakopa mahindi, kuja kulipa anachukua muda. Sasa ukichukua muda kwenda kununua tena, si hiyo biashara itakuwa imelala? Ndio hivyo. Hiyo biashara alianza na biashara ndogo ndogo hapa kibandani hichi hapa, akawa anafanya kazi ya kuuza vitu vidogo vidogo, mwisho wake akapata mtaji wa kununua mahindi na kuuza.
Baada ya kuhangaika kutafuta namna ya kuweza kukabiliana na changamoto zinazomkabili, Ramadhani sasa anatabasamu baada ya wadau kutoka Mati Foundation kuona changamoto yake na kuweza kuitatua na kumpatia pikipiki yenye magurudumu matatu ambayo itaweza kumsaidia kuweza kutafuta mwenyewe mahindi huko shambani na kuuza kwa wakati.
Yaani kwa kupata chombo hiki nashukuru sana, kwa maana kitanisaidia kwa kiwango moja kikubwa sana. Sababu moja, na uwezo sasa hivi kwenda mwenyewe kwa muda mwafaka mwenyewe. Kwa maana saa zingine unakuta wateja wapo wamejaa, alafu mahindi yameisha. Umeona? Inakuwa ni ngumu yani kwa ule muda kupata huduma kwa haraka. Boda boda zenyewe ndo kama hizi mnazijua hazitabiriki. Unaweza ukamuita mtu sasa hivi, anaweza kukata masaa 2 3 hajafika. Lakini kupitia chombo hiki sasa hivi na uwezo wa kwenda mwenyewe kwa haraka na nikawa nimeweza kuhudumia wateja wangu kwa haraka. Nawashukuru Mati Foundation kwa msaada wanaotoa, si mimi tu, ila naomba watu kwa wengine tena wenye mahitaji kama ya kwangu.
Tumezingatia kuangalia wale ndugu zetu wenye ulemavu ambao wanajishughulisha na majukumu yao ya kila siku, lakini wanakwama kufika sehemu zao za kazi. So tumeona tuwapatie pikipiki hizi za umeme kwa ajili ya kuwasaidia wao kuweza kujikidhi mahitaji yao ya kila siku.
So kwa kipindi hiki tumekuwa na programu ya kurudisha kwa jamii kupitia pikipiki hizo za walemavu na lengo lake kubwa ni kuhakikisha kila mtu anakuwa na tabasamu, hasa kwa wana Manyara na mikoa mingine ambayo inatusupport sisi kama Mati Super Brand. Sasa leo kwa siku leo tumeanza na Manyara. Sisi Manyara imetupokea vizuri. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi, kampuni yetu ya Mati Super Brands iko Manyara, mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati. So wana Manyara wametupokea vizuri na sisi tunarudisha kwa jamii kama shukrani.